Na ndugu yetu hapa. Tuache tumsikie akijiintroduce anaitwa nani, alafu atuambie kwamba ame experience nini leo kuingia ndani ya msikiti. Mambo vipi brother?
Poa sana.
Watu wanakuangalia katika kamera, jitambulishe.
Naitwa Lennox Omondi kutoka Nairobi.
Ndio. Ndio.
Leo nimekuja Masjid Mosque.
Ndio. Ameingia ndani ya Masjidi Hijaba.
The first time.
For the first time amesema kuingia msikitini. Labda utuambie ume experience nini na labda ulikuwa unaona kwamba Waislamu ni watu wa jinsi gani na labda umeweza kuona tofauti gani na vile unavyoelewa na vile ulivyoingia leo msikitini.
Waislamu ni watu wazuri.
Ndio.
Nime feel welcomed.
Ndio.
Nimekaa kwa ground vizuri sana for the first time. Nime feel vizuri.
Ndio. Ndio.
Welcomed and very good experience.
Na labda kati ya maneno mawili ya Kiislamu ni nini unaweza kama umelishika jambo lolote lile, neno lolote?
Nimeshika takbir, alafu nasema Allahu Akbar.
Ndio. Ndio.
Nimejua Subna Allah.
Subhanallah.
Subna Allah.
Mashaallah.
Ah, mashallah.
Na labda ungeweza kuuliza swali la mwisho.
Alhamdulillah.
Ikiwa ungeweza kutumia fursa kujiunga katika dini ya Kiislamu, ungependa kupewa jina gani la Kiislamu?
Gani unataka kunipea? Gani mzuri?
Iko Muhammad, Ali, Omar, Said.
Omar, nitachukua Omar, yes.
Omar. Mashaallah. Ndugu yetu amesema kwamba akiweza kupata fursa kujiunga na dini ya Kiislamu, tuna imani atajiunga. Kwa sababu amejifunza mingi na kama atajiunga na dini kuanzia leo kimwona kule njiani amuita bwana Omar. Sawa.
Omar Omondi.
Karibu sana ndugu yangu katika community.
Ah, asante sana.